Sifa. Wakimuuliza Mungu, na huu ufalme wa Mungu, huu ufalme wako unasemanga tutaupata namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nancy, kuna watu walisumbua Yesu wakimuuliza, na ufalme hapa unasemanga ufalme wangu na mwenye atanipenda tutakuwa naye katika ufalme wangu. Huu ufalme unasemanga ufalme ni nini? Na huu ufalme tutaupata kwa njia gani? Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Wengi sana walisumbua Mungu wakimuuliza, na ufalme wako tutafanya nini tuupate? Nashukuru Mungu kwa sababu kuna wenzetu walikuwa mbele yetu kama kina Petro, kama kina Nicodemus ambao waliuliza Yesu Kristo maswali. Hiyo nyakati Yesu Kristo alikuwa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa na chance ya kuongea na Yesu kama vile tunaongea leo, kama vile nitakufa leo, labda maandishi yangu itakuwa kwa gazeti ama kwa vitabu. Kuna watu watasoma. Kuna mama anaitangwa sijui mama sijui ni Wangurume sijui Wangurume sijui nini, watu wanasomanga habari zake bila alikuwa anafanya kazi. Hata kina Petro, si miaka mingi imeisha, ni bila hukufanikiwa kuzaliwa wakati wa Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa mambo kama hivi leo tunaongea. Amen. So tunataka tuangalie wale watu waliuliza Mungu, ufalme wa Mungu wako tutaupata namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hii ni maneno Yesu Kristo aliongea mwenyewe. Akasema ufalme wangu si kukula na kunywa. Ufalme wangu lazima upate ukuwe na haki yako. Lazima ukuwe na amani. Lazima ukuwe na furaha ndio uingie katika ufalme. Hii haki utaipata namna gani? Hii haki utaipata hivi wakati unajua mimi ni Moses na mimi nimeumbwa na Yesu Kristo. Kazi yangu ni nini hapa duniani? Ni kumtumikia Mungu. Amen. Na mimi nataka nini kwa Yesu? Anibariki. Hiyo ni haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati umejua unataka nini kwa Mungu na Mungu anataka nini kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa nini? Amani utajipea namna gani mfalme? Kwa sababu pasipokuwa na amani hautarithi ufalme wa mbingu. Hii amani huwezi kuipata kama uko na magonjwa ndani yako. Magonjwa ni roho inaingia ndani yako ndio ikuwezeshe amani. Amen. Yes. Na hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Hizi vitu zinaibuka ndani yetu, zinaingia ndio zitume amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mtoto wangu wa kiume anaingilia ulevi, sasa shetani ameangalia akajua, nikiingilia kwa huyu kijana, huyu mama ni muombezi, hataomba tena. Haleluya. Shetani anajua nikiingilia hapa, huyu anajifanya kuomba ndo aombi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kila milango yote shetani ameangalia kwako na anataka kuingilia hapo ili akukoseshe amani. Sema napiga na upofu kwa jina la Yesu. Chukua vumbi mahali iko, mweke ya macho. In the mighty name of Jesus. Mahali popote ameangalia kwa maisha yako, akaona ndio mlango nitaingilia ili nipate kumuondolea amani. Sema hiyo naisindilia kwa macho yake kwa jina la Yesu upofu. Sema namweka upofu in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu tumepiga upofu. Waganga na wachawi, mapepo na majini, maroho ya kutumwa na kujituma, tumewapiga na upofu kwa jina la Yesu. Tumewapiga na upofu in the mighty name of Jesus. Hawatakuona wala hawatakutambua katika jina la Yesu. Hawatakuona wala hawatakutambua kwa jina la Yesu Kristo. Ukiangalia kitabu ambayo ni ya Nehemia 4:11, wakati wale watu walizuia Nehemia kujenga ukuta, alafu Nehemia akaambia watu, Shika kisu pande hii na mawe pande hii, ukijenga pande hii unashika kisu pande hii. Wale maadui wakajua hapa hatutaweza kupita, lakini wakaambiana njooni. Maadui wakarudi nyuma, wakaambiana njooni, tunataka sasa tujifanye kama hatuwaoni, tujifichafiche, alafu tukitokezea kwao tutokezee kama tumewapiga tumewamaliza, kiwango ya kuwa sasa hawatatuona wala hawatatujua. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Mama Mariam, Mama Mariam, hawa maadui ni wabaya, wanafanyanga mtu timing. Haleluya. Wakiona unaomba sana unaweka chini, watakufanyia timing vile sasa wataingia kwako. Kama wewe ni muombezi, wataenda pande ingine. Kama mtoto wako aombi, ataingizwa kwa pombe, ataingizwa malaya. Sasa ukiona ameshika kimsichana wanaangushana nyumbani kwako, utalala na amani kweli? Unajua msichana ako hivi na ako hivi, utalala? Ha? Na ukimwambia Martin, huyo msichana si anakuambia maisha yangu mama, maisha yangu inakuhusu nini? Kwani mimi ni wa kwanza? Si umezaa wengi mama? Wengi umewazaa. Utasema nini? Roho itakudunda. Hii amani ya kupata ufalme wa mbingu utafanya nini? Utaikosa. Utaikosa. Lakini sasa ukiwa ndani ya Yesu, hakuna siku utakoseshwa amani na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa ndani ya Yesu, hata sekunde moja hautakoseshwa amani. Hata shetani hawezi pata nafasi. Haleluya. Maana akifanya hivi akupige, inarudishwa mara saba. Bwana Yesu apewe sifa. Akisema anaenda kupiga, anarudishwa mara saba. Haleluya. Kama maadui wanaweza kuua, mbona hawakuua Daudi? Bwana Yesu apewe sifa. Kama maadui wanaweza kuua, mbona hawakukula Danieli katika hiyo tundu? Hao maadui na hiyo meno yote, mbona hawakukula Daudi? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Simama kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri usimame kwa Mungu. Tuangalie kitabu ya Nehemia. Nehemia 4. Usikie vile wa maadui wanasemanga. Na kuchanua Easter Church. Na kuchanua. Ili usikuwe mtu wa kutishiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili usikuwe mtu wa kuogopa ogopa nyani. Haleluya.
Amen.
Usikuwe mtu wa kuogopa ogopa panya ndani ya nyumba. Hata ukisikia ni nini? Hapana. Sema asante Yesu. Hata niko na vitu vingine huko. Shukuru. Haleluya. Nehemia. Nehemia 4. Kwa tusomee kitabu Nehemia.
Hiyo simu inatumika.
Nehemia 4:11 inasema nini? Inasema nao adui zetu wakasema. Sikia ni misemo ya maadui. Sikia ni misemo ya nini?
Adui.
Amen.
Amen.
Mama Kiani, sikiza maneno ya maadui. Maadui ni vitu useless. Ni vitu hakuna. Mpaka wajificha fiche kwanza. Hawezi ingia automatic kwako. Ndio maana yake tunawaita useless. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inasema nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona. Nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi yao. Wanasema hawatatuona tena na hawatatujua mpaka tuingie ndani yao tumalize kazi yao yote na tuikomeshe. Sema mtafanikiwa katika jina la Yesu. Wakasema Number 11. Nao adui zetu wakasema hawatatujua wala kuona. Sasa adui anaona kama umuoni. Wakati anakuja kwako anafanyanga kama ufanyi nini? Umuoni. Nao adui zetu wakasema hawatatujua wala kuona hata tutakapo kuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi yao. Bwana Yesu apewe sifa. Sema adui tunakuona katika jina la Yesu. Haleluya. Nancy. Haleluya. Amen. Kuna maneno mazuri sana Mungu ameniambia usiku, ndio nahubiria hiyo. Amen.
Amen.
Ndio nahubiria hivyo Mama Mariamu. Ukiona nahubiria nikikwambia adui hata kuweza, niko na habari ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ambaye ananiambia watu wangu wanapaswa kuomba kwa sababu adui wanajifichanga wakisema hawatatuona wala hawatatujua mpaka tuwaeke chini. Na sisi si watu wa kuwekwa chini. Sisi ni watu wamechaguliwa na Mungu. Na ni watu wametumwa na Mungu katika hii kazi. Tuko na kazi nyingi ya pesa lakini tukakataa. Tukaingia hapa ili jina la Mungu lipate sifa. Haleluya! Haleluya! Shetani ashindwe! Shetani ashindwe!
In the name of Jesus.
Ingekuwa wewe ningekuwa na furaha sana. Kuna nabii wa Mungu ukipata, shukuru na furahi. Haleluya. Ukipata mtu ambaye anapendwa na Mungu, furahi. Haleluya. Maana hata wewe mwenyewe uko chini yake unapendwa na Mungu. Haleluya. Nashukuru Mungu sana. Amen. Kitabu ya kwanza ya ibada ya leo, Matthew 6:9, ambayo inasema how to own the kingdom. Kana tunataka ku own the kingdom. Tunataka mbingu, tuchukue mbingu ikuwe ndani yetu. Tunataka juu ufalme wa Mungu ukuwe ndani yetu. Tukue among us. Tukue katika hiyo circular. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo circular ya kuconnect ufalme wa Mungu. Tunataka tukue katika hiyo line. Hallelujah. How you can own the kingdom. Unaweza own gari, unaweza own nyumba, unaweza own bibi ama bwana ama mtoto, unaweza linga huu ni wangu. Na sasa unaweza linga namna gani? Uko na ufalme wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza fanya nini ndio ukuwe na ufalme wa Mungu ndani yako mpendwa? Haleluya. Kitu ya kwanza yenye utafanya ukuwe na ufalme wa Mungu ndani yako, utafanya haya mambo matatu. Amen. Na sasa ya nne tunaipata kwa hii kitabu ambayo ni Matthew. Kitabu ya Matthew 6:9 nasema nini? Kitabu ya Matthew 6:9. Basi ninyi salini hivi. Mungu akajua hao watu lazima niwapatie ufalme wangu ndani yao. Na walipomuuliza tutaomba namna gani? Akawaambia ombeni namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiomba hii ombi unaleta ufalme wa Mungu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akawaambia wanafunzi na muombe namna hii. Namba 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wako ufanye nini?
Uje.
Uje. Ufalme gani huo ambao tunasema ukuje kwetu? How can you own the kingdom? How can you own the kingdom? Hiyo tunasema kingdom. Ni unaweza ipata namna gani? Kwa kuita. Ufalme wa Mungu njoo kwangu, inakuja kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza pata ufalme wa Mungu na kwa nini? Kwa njia gani? Kwa kuita.
Kwa kufanya nini? So tunaongezea ingine hapa. Huu mwezi wote tunaangalia zile vitu zitaleta kingdom ndani yetu. Namba 4, leo tumeongeza kwa kuomba. Kwa kufanya nini? Hiyo ni Matthew 6:9. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Let your kingdom do what? Let your kingdom come. Let your kingdom come. Unaweza pata ufalme wa mbingu kwa nini? Kwa kuita. Amen.
Amen.
Let your kingdom come. Sasa hiyo kingdom, ukisema let your kingdom come, umeita hizi vitu tatu kwako. Umeelewa Magi? Magi, ukisema let your kingdom come, kingdom ina consist these three. Hizi vitu tatu. Unaposema ukisema let your kingdom come, umesema wacha nikuwe na amani, wacha nikuwe na furaha, wacha nikuwe na haki. Bwana Yesu apewe sifa. Let your kingdom come. Na kingdom ya Mungu amesema ufalme wangu si kula na kunywa, bali ni kuwa na haki, amani na furaha. Mungu akasema akawaambia, ombeni hivi, wacha ufalme wako uje kwetu kama ilivyokuwa mbinguni. Mbinguni imekuwa consist na hizi vitu tatu. Mbinguni kuna haki ya malaika, mbinguni kuna amani, mbinguni kuna furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ni vitu automatic ziko mbinguni. Na ndio Yesu akasema, ombeni mkisema na ufalme wangu uje kwenu kama vile ilivyo mbinguni. So ukiomba hiyo ombi umeitisha hizi vitu tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie kitabu kingine, 1 Corinthians 2:14. 1 Corinthians 2:14. 1 Corinthians 2:14. 1 Corinthians 2:14 inasema nini? Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya roho wa Mungu. Wewe uliye na tabia ya kawaida hautapokea hizi vitu tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima ujue kuzama kwa Mungu. Kwanza utafute haki, utafute amani, utafute furaha. Kama utakuwa wewe kila wakati niondokee, niondokee. Mtu wa asili ya kawaida hawezi kupendeza Mungu, kwa sababu hizi vitu vitatu havitakuwa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikani kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Sio ni lazima tupende Mungu ili tukuwe na hizi vitu vitatu. Ukikuwa na hizi vitu vitatu ushapenda Mungu. Huwezi kuwa na hizi vitu tatu kama hujapenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na furaha lazima ukuwe umependa Mungu. Hata kuwa na amani lazima ukuwe umependa Mungu. Maana vitu vya kukuondoa kwa amani ni vingi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tuangalie kitabu ya Luka 18. Kitabu ya Luka 18. 18, 18. Kuna mtu mwingine hapa. Kuna mtu alikuja akauliza Yesu Kristo, Na ufalme wa Mungu, huo ufalme nitaupata namna gani? Ufalme nitaupata namna gani? Tena mtu mkubwa mmoja aliyemuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Amen. Na kabla tusome hiyo, nataka tusome ya Nicodemus. Nicodemus ndio pia alienda akauliza Mungu. John 3, kitabu ya Nicodemus ni muhimu sana. John, kuna kitabu hapa sikuandika, maana hii ndio ya maana sana. Hii ndio kitabu nahubiri. Lakini kwa sababu shetani hapendi watu wapate ukweli, ndio ikasahaulika. Na sasa mimi mahubiri inakuanga hapa kichwani. Hiyo ni John 3. Kitabu ni ya John. Kitabu ni ya John, John 3. Nafikiri hata ni 3:1. Angalia kitabu ya John. Kitabu ya John. John 3. Inasema nini? Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nicodemus, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku, yani Nicodemus. Nancy, kuna watu walijisumbua sana kwa sababu ya Mungu mpaka wakakosa hata usingizi, wakaenda kusumbua Yesu. Eh? Haleluya. Kumbe kuna watu walijisumbua sana hii mambo ya mbingu, watu ambao walikuwa ni matajiri na waelewi ni nini inaitwa ufalme wa Mungu. Mpaka mtu anaamuka usiku anasema hapana, wacha niende kule kwa mlima, kule Yesu anakaanga ndiye anajua hii mambo, anieleze ufalme wa mbingu unasema nini. Bwana Yesu apewe sifa. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Na unasikia ni mkuu, ndio mkubwa kama rais wa watu wote wa Wayahudi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndio Nicodemus alikuwa anapenda Mungu? Kando na cheo yake, si alikuwa anapenda Mungu? Anamwambia haya mambo yote unayafanya, hakuna mtu anaweza kuyafanya. Lakini inaonekana umetoka kwa Mungu, ndio unaweza kutembea juu ya bahari, ndio unaweza kufufua mtu aliyekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema hii ishara naona uko nayo, ni lazima ukuwe umetoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sikia jingine. Tuliambiwa kama hauna haki, kama hauna amani, kama hauna furaha, hautarithi ufalme wa mbingu. Haya, Yesu ameenda kwa mwingine akamwambia, usipozaliwa mara ya pili, Mariamu, hautarithi ufalme wa Mungu. Amen. So lazima pia uzaliwe mara ya nini? Ukikufa kama hujatumbukizwa kwa maji mingi, ujue sasa pasta wako alikudanganya. Amekuhubiria na hajakwambia ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So lazima tuzaliwe mara ya ndio tukikufa tukuwe tumetimiza nini? Sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wangapi wajabatizwa? Sijaambiwa nikawabatiza, lakini ni wangapi?
Amen. Ehe. Hao ni wale sasa wajabatizwa, wainue mikono. Yule hajazama kwa maji mingi. Ehe. Hiyo lazima tutaifanya wakati wake ukifika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hatuendi kwa mwili, lazima uambiwe Maria wapeleke sasa kwa bahari. Hapo ndio nitamwambia fanyeni haraka haraka. Malaika wanatusubiri huko wa kuandika majina yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the living God, Easter Church.
Amen.
Sasa kuzaliwa mara ya pili ni muhimu ili ufanye nini? Urithi ufalume. Andika kwa kitabu yako. Amen.
Amen.
Ongezea kwa kitabu yako. Tunaangalia vitu ambavyo tutazifanya tumiliki ufalume. Maana tunang'ang'ana kwa sababu ya ufalume. Number 5, kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Akamwambia Nicodemus, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni rais. Umenikujia kweli ukitaka kujua utafanya nini. Lakini kitu yenye utafanya urithi ufalme wa mbingu ni uzaliwe mara ya pili. Kaona chakula iko tayari? Mshatoa kwa jiko? Mimi ndo nachelewesha? Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Amen. Ah, amen, amen, amen.
Amen.
Lazima uzaliwe mara ya nini?
Ya pili.
Ya pili. Amen. Tuko wapi? Kwa hiyo ingine tumesoma hii Corinthians.
Kuzaliwa
Luka 18:18 tumesoma. Luka 18 ndio ya hiyo kijana mwingine. So akamwambia Nicodemus, Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, hawezaye mtu kuzaliwa akiwa mzee? Sasa umeniambia nizaliwe mara ya pili. Nilizaliwa na mamangu na nishakuwa mkubwa. Nitawezaje kurudi tena kwa tumbo yake anizae? Hiyo ndio swali aliuliza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nicodemus akamwambia, awezaye mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaye kuingia tumboni mwa mamake mara ya pili azaliwe? Yesu akamjibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. So ameongezea maji na nini? Na Roho. Bwana Yesu apewe sifa. So kitu kingine ni hiyo na Roho, maji na Roho. Na kuzaliwa kwa Roho ni hii kitabu tumesoma hapa. Hii Methali 22:1. Geukeni kwa ajili yangu, nami nitamumwagia roho yangu na maneno yangu kuwa ndani yenu. So ukimfuata Mungu anakumwagia roho. So usipozaliwa na roho, tusipozaliwa kwa maji, hautaona ufalme wa mbingu. So tugeukie Mungu atumwagie roho, tubatizwe ndio tuingie katika ufalme wa Mungu. Amen, Easter Church.
Amen.
Tuangalie kitabu ya Matthew 8. Kitabu ya Matthew. Kitabu ya Matthew 6:19. 6:19. Hapo ndio tunamaliza. Kitabu ya Matthew 6:19. Kuna huyu mtu mwingine huyo wa Luka alimuuliza Mungu, nitaona aje ufalme wa mbingu? Mungu akamuuliza, hata huyu pia ni mtu mzima mzee, hakuambiwa jina yake. Alikuwa mzee Luka. Inasemekana palikuwa na mzee mmoja akaja akauliza Mungu, nitaona aje nitapata uzima wa milele namna gani? Yesu akamuuliza, Unajua amri zangu? Amri, sheria za Mungu. Usipojua sheria za Mungu, hauna ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu ya 6 ni sheria ya Mungu. Sheria. Akamuuliza, nitafanya nini ili nirithi ufalme wa mbingu? Akamwambia, unajua sheria yangu? Nilisema usiue, usiibe, usitukane, usishuhudie uongo jirani yako. Mambo kama hayo. Akamuuliza, unajua? Huyo mtu mzima akasema, tangia nikiwa mdogo nilijua. Akamwambia, umebakisha tu kitu kimoja. Kama ulijua, unajua sheria yangu, umebakisha kitu kimoja. Na ile umebakisha, enda uza mali yako yote, gawia maskini. Na ukifanya hivyo, ufalme wa mbingu utauingia, utakuwa na tiketi ya nini? Ukiuza mali yako ukigawia maskini, utakuwa na tiketi ya nini? Unajua hizi ni tiketi. Hizi ni nini? Tiketi za mbinguni. Siku hizi huwezi enda harusini bure bure. Watu wamekuwa wajanja. Wanatoa tiketi. Sasa wanaalika watu, Maggie karibu harusini yangu, unapewa tiketi. Halafu bibi harusi na bwana harusi hawana pesa ya chakula mingi. Wanajua tiketi ilikuwa ngapi? Hiyo ni mchele kilo 80. Amen. Hakuna cha bure kama upendi Mungu. Ambia mwenzako hakuna cha bure, watu wamekuwa wajanja. Kama upendi Mungu. Sasa unapewa ticket, anaweka watu kwa gate. Msiingilie kwa ukuta, ingia na gate. Saa 12 watu wako kwa gate. Unataka kuingia kwa harusi, leta ticket. Kama huna ticket, haujaalikwa. Kuna mmoja anasimama pande hii, mwingine pande hii. Hauwezi ingia hapo. Ukiingia unaambiwa leta ticket. Ukipeana unasukumwa. Unafungwa tena na miguu. Unasubiri mwingine. Ukipeana ticket, unapita, wanafunga tena na mguu. Si mwingine ameweka mguu wake. Halo? Halo?
Halo?
Halo?
Halo?
Eh? Inakuwa hivyo. So hii ni tiketi ya nini?
Yeah.
Kuanzia saa hii, yani kuwa na tiketi yako. Ni lazima kuwa na hizi tiketi, maana Mungu amesema pasipokuwa hizo hakuna kuingia mbinguni. So lazima ujue uko na tiketi yako ya furaha. Kitu ya kwanza, angalia usiku ulifurahi ama hukufurahi. Ujue tiketi yako haukuwa nayo jana. Na Yesu angeingia jana, angekuta, angeingia jana kama mwizi, haungeingia kwa ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Amani. Ulilala ukifurahi? Ulilala na hiyo, na tofauti ya amani na furaha ni nini? Unajua amani ni vile, yaani naona kama vitu mbili zinavutana vutana. Maana amani ni hauna mambo inakusumbua kwa roho. Na hata furaha ni hiyo sasa, ni vile amani hauwezi kuchekacheka yaani yule mtu ajue. Amen? Ukiwa na amani uchekacheki mtu aone hiyo amani. Lakini furaha mtu anaweza ona uso wako akakusoma. Amen?
Amen.
Mpaka mtu akakuuliza, "Unafurahia nini hivi leo?" Lakini ukiwa na amani kwa ndani yako, amani unajua sikosi chakula, mtoto atasoma, nitanunua gari, hiyo ndio amani. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akirudi leo nitaenda, hiyo ndio amani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kwa nini ukose ufalme wa mbingu na vitu ambavyo vinakusaidia wewe? Kawira. Kwa nini mama ukose ufalme wa mbingu na vitu ambavyo vinakusaidia? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyo Mfarisayo akaambiwa, kama unafuata sheria zangu, ambapo sheria ni kuachana na dhambi na kufanya yaliyo mema. Ambia mwenzako, sheria ni kuacha dhambi, kufanya yaliyo mema.
kuacha dhambi, Kutenda yaliyo mema.
Kitambo nilikuwa najisumbua sana. Nikisikia jina sheria, hata mhubiri akihubiri sheria za Mungu nastuka roho. Sheria nilikuja kutambua ni kuacha dhambi na kupenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sasa Yesu akamwambia, Nenda uza mali yako ugawie maskini. Hiyo ndio umebakisha ndio upate ufalme wa mbingu. Sasa naye akifanya hivyo, si ameleta amani? Eh? Kwa wale hawana amani, ameleta furaha kwa wale hawana furaha. Wale walikuwa na mahali pa kulala wamepata. Amesambaza ile ufalme wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kitabu ya mwisho, ukishika mwenzako mkono msimame, ni kitabu ya Matthew 6. Kitabu ya Matthew 6. Kitabu ya Matthew 6 mstari wa 19. Inasema nini? Inasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu waharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala kuiba. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapo kuwapo na moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali unaweka hazina yako, hapo ndio ufalme wako huko, maana hapo ndio roho yako itaenda kufanya nini? Kulala. Bwana Yesu apewe sifa. Heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina la Yesu,